Ya barabara na uchukuzi kuzindua rasimu ya kwanza ya sera ya Kenya ya uhamaji wa umeme ama ukipenda e-mobility katika jengo la KICC jijini Nairobi. Wakenya hususan wadau katika sekta ya afya wamesema wana wasiwasi kuhusu idadi ndogo ya vituo vya kuchajia vifaa hivyo na vilevile bei ya juu ya kuweza kutia nishati kwenye betri zinazotumiwa na vifaa hivyo. Hebu tupate taarifa hiyo.
Kitu kama charging system. Charging system imekuwa ni shida because hatuna stima everywhere. Stima inapatikana kwa town, lakini kwa msituni hatuna stima. So napata gari kama hii kubwa, watu ya matatu, watu ya nini, na ukienda nchi zingine unakuta pahali ya kuchaji iko everywhere. Saa hii ni ngumu sasa kuchaji stima, na kama gari ilikuwa inaendesha njiani ifike katikati ikose speed, ni nini itafanyia hiyo mjamaa kama hako na mteja kama wote boda boda? Second is spare parts. Spare parts za hii gari ni sita because hatujaambiwa tutatoa wapi spare parts. Na hao watu ya mechanic hawajafundishwa vile spare part imekuja, hiyo gari imekuja na spare part gani. So kama saa hii sasa gari ikiharibika, tutaenda wapi kwa mechanic? So vitu kama hilo nataka tuambiwe ili viletwe, ili sisi tukubaliane tununue.
From this region, the major concern we've gathered is one is awareness of the e-mobility sector, range anxiety. So people are concerned, if today I buy the car, where will I charge, the charging infrastructure and everything, which most of the comments have already been incorporated on the policy document. And since it's still a new environment, we are trying to see measures which will be put in place to enable fast track of the implementation of e-mobility. A major component for us is to reduce the green gas emission on the public transport sector, or the transport sector initially, because it contributes the second largest contributors on emission, which has really affected our climate change.
And the national government watengeneze pahali ya chaji.
Tuangazie taarifa nyingine.